2022. Nashukuru tumeshinda vizuri, hadi kutsakila bulayi. Hao maadui wote wa nyumbani, wale mashetani wote wanatusumbua, tunawakanyaga wariswe katika jina la Yesu. Wale viongozi wote na wale wanatuongoza kwa kukula ukali tunawakemea katika jina la Yesu wapate kushindwa. Kwa hiyo yote tunaomba na hata kuamini. Sante Yesu. Sema shida zako sasa.
Sasa bro, last year tumekuwa na wewe at least eh. Resolution tulifanya na wewe last year haijawork, imekuwa ngori sana manze.
Resolution gani? Resolution ya simu ya nini?
Yesu! Hujui resolution bro?
Resolution mimi najua ile ya simu, ukinunua simu.
Hapana, sio hiyo manze. Kuna zile mikakati tulikuwa tumeambiana tutafanya mwaka ikia. Sasa ndio maana nakuuliza saa hii. Manze, last year imekuwa ngori sana manze.
Ati ngori.
Eh manze.
Kila mwaka inakuwa tu ngori, ngori, ngori. Tukivuka mwaka inakuwa ngori. Kwani unaenda aje?
Hii mwaka sasa ndio nataka tupangane.
Aje, hebu nieleze.
Last year manze, ulinidanganya manze. Ukasema tuandikishane mahali venye tutasaidiana. Nikaoa. Wewe hukuoa. Mbona hizo ni resolution gani manze?
Wewe kama uliamua kuoa shauri yako.
Na sasa tuliandikishana na wewe hapo hivyo tukiandika wote.
Mikakati ni kupanga. Unataka nikuonyeshe ingine? Resolution hii mwaka niko nayo.
Allah, usiseme.
Na nazipanga one by one.
Yenyewe yenyewe upangwingi.
Hii number one ni kifo.
Bro, unaweka kifo. Kifo resolution ya hii mwaka.
Mimi 2022 sitaki kifo.
Denied.
Nimevuka miaka yote nimekuwa mzima. Na sasa hii round hii nimevuka hii mwaka. Hii mwaka kijue mimi sitaki kifo.
Oh, we ni mjanja manze. Nilikuwa nadhani unajitakia kifo man. Eh, we ni mjanja, we ni mjanja. Na naona umeandika mingi na namba 2.
Namba 2 ni January.
Hey, what happened?
January inakuanga ngumu.
Eh, tunaelewa.
Nataka kukumbusha hii mwaka.
Eh,
January inakuanga ngumu.
ngumu.
Kama jua inawaka, iwake vile inawakanga. Tumejipanga wazazi, hii mwaka inakuwa kwa mwaka yoyote mpya.
Eh. Buda, lakini unakuanga mzazi kweli?
Usijali, Januari ni ngumu.
Eh. Eh.
Hiyo ni resolution number.
Two. Na hapo nao ni ukweli. Next.
Next ni mateni.
Al.
Mateni, mateni.
Madeni tena bro.
Si mateni ya China.
Oh.
Hizo miaka zote za nyuma tumekuanga na mate.
Eh. Eh. Madeni.
Hii mwaka imepita tumekuwa na mate.
Madeni.
Sasa hii mwaka naikumbusha.
Madeni tena.
Tafadhali isitupeleke mbio. Ijue tuko na mateni.
Oh.
Si ndio?
Nimekupata.
Hata wewe uko na mateni.
Madeni gani tena?
Si ya China.
Ah. Oh.
Alafu naona next hapa ni February.
Eh.
Shenzi sana.
Nini tena bro?
February ni mwezi wa maye.
Mayengs.
February inakuanga na Valentine.
Ah. Ah, sasa umenikumbusha manze. Last year February wewe ndio ulifanya nikaoa.
Si ulipenda mapenzi? Tarehe 14 iko na mapenzi. Alafu nakumbusha hii mwaka kwamba tunakuanga na mapenzi February.
Eh. Ala.
Na tena isiongeze masiku, inakuanga na siku 20 na tumezoea kupewa mshahara tarehe 20 na ngapi?
Eh. Nane. Mm. 28.
So isifanye makosa 2022, usiongeze siku hata moja, ifike 30.
Mm. Tuteseke.
Tuteseke. Hiyo ni kulala njaa.
Buda uko na point. Buda, buda.
Ni kulala njaa. Haya, hii ya mwisho namba 5 sasa.
Eh.
Hii ndio the firest, the fire one.
Ala.
Mwezi wa 8.
Nope.
Nichanue bro.
Hii mwaka nataka ijue, hii mwaka ni mpya. Na naikumbusha ikumbuke.
Eh.
Hii mwaka ni mwezi wa 8 ni wakati wa kwenda kufanya election.
Mpya. Eh. Ah, mimi hata nilikuwa nimesahau kabisa.
So, hii mwaka isione watu wanaanza kukimbia kimbia, ishtuke, itoroke, ituache.
Eh. Kumbuka watu waamka mapema.
Watu waamke mapema.
Eh.
Uende watu waende kupiga Hata wewe uende upige kura mwezi wa 8.
Kura. Eh. Eh. Sinanga kura.
What kind of human being is this?
Uende uchukue kura. Ukikosa kupiga kura, ulale, kiongozi wako atalala.
Wacha alale. Wacha alale pia.
Mtaanza kusema hapa, oh, tumeibiwa, ushike panga, uende vurugu. Mwezi wa 8.
Uko na kura bro?